Rais mteule wa Marekani Donald Trump ameonya kuwa kutakuwa na vurugu kubwa Mashariki ya Kati ikiwa kundi la Hamas halitoachia huru mateka wa Israel waliobaki kabla hajaapishwa rasmi. Trump ametoa shinikizo kwa Israel na wanamgambo wa Palestina kumaliza mzozo wao kabla siku yake ya kuapishwa. Kundi la Hamas liliwakamata zaidi ya mateka 250 wakati wa shambulio lao dhidi ya Israel mwezi Oktoba mwaka jana. Ingawa 105 waliachiwa huru wakati wa usitishaji mapigano wa muda mfupi mwezi uliopita na wengine kadhaa kuokolewa mwaka huu, takriban 100 wanaaminika kuwa bado wako Gaza, huku Hamas wakihusisha kuachiliwa kwao na hatua ya Israel kujiondoa kwenye eneo hilo, sharti ambalo waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekataa kulikubali. Kila mtu anazungumzia kuhusu mateka wanaoshikiliwa kwa ukatili mkubwa, kinyama na kinyume na matakwa ya dunia nzima huko Mashariki ya Kati, Trump aliandika kwenye jukwaa lake la Truth Social siku ya Jumatatu. Rais huyo mteule alitangaza kuwa ikiwa mateka hawataachiliwa kabla Januari 20 mwaka 2025, tarehe ambayo nitachukua kwa fahari ofisi kama rais wa Marekani, kutakuwa na vurugu kubwa sana Mashariki ya Kati, na kwa wale waliotekeleza ukatili huu dhidi ya binadamu, wale waliohusika wataadhibiwa kwa nguvu zaidi kuliko mtu yoyote aliyewahi kuadhibiwa katika historia ndefu ya Marekani, alihitimisha. Trump ameahidi kutatua migogoro mingi ya kimataifa baada ya kurejea Ikulu, hasa mzozo wa Urusi na Ukraine. Ingawa ametoa maelezo machache kuhusu jinsi atakavyofanikisha hilo, hapo awali alishinikiza mataifa ya kigeni kukaa kwenye meza ya mazungumzo kwa vitisho vya kutumia nguvu au adhabu za kiuchumi. Kabla ya kufanya mikutano kadhaa ya kirafiki na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un wakati wa muhula wake wa kwanza, Trump aliitishia Pyongyang kwa moto, ghadhabu na nguvu ambazo ulimwengu haujawahi kuona. Kabla ya kushinda uchaguzi wa urais mwezi uliopita, Trump aliripotiwa kumwambia Netanyahu kuwa anataka vita vya Israel dhidi ya Hamas kumalizika kabla siku ya kuapishwa. Ingawa Trump hakukubali hadharani kuwa alitoa maoni kama haya kwa Netanyahu, mara kadhaa ameitaka Israel kumaliza vita vyake mwaka huu. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.